Mkoa wetu unaendelea kupendeza, lakini kampeni hii ni ya kudumu na endelevu, na tarehe 29 ya mwezi huu tutakuwa na usafi wa pamoja na kila mwananchi. Usafi unaanzia na wewe katika kaya yako, katika eneo lako, katika mtaa wako. Kwa hiyo tufanye usafi wa pamoja kupendezesha Dar es Salaam. Lakini kikubwa kwa wakandarasi wanaozoa takataka ni kuhakikisha kwamba maeneo ambayo wamepangiwa wanafanya kazi hiyo ya kuzoa taka kwa wakati, lakini pia kutunza vitu vyote vilivyowekwa vya kuboresha, ikiwemo madustbin yaliyowekwa yatunzwe, yasiondolewe. Lakini tumeweka minyororo, tumepiga rangi, watu wasiondoe minyororo na hivyo vyuma, kuhakikisha kwamba mandhari yetu inaendelea kupendeza, garden ambazo zinaendelea kutengenezwa ziendelee kuwa katika hali yake ya kupendeza. Lakini kikubwa pia swala la ombaomba ni kwamba nimeunda timu ya wataalamu ya kushauri ili kuondosha hili tatizo kwa kudumu, kwa maana kwa wale watoto wadogo wapate elimu na watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi tuwawezeshe katika mafunzo ili na baadaye kuwawezesha kuweza kufanya biashara au kufanya jambo lote la kujipatia riziki yoyote. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala hilo nalo tunalifanyia kazi. Nimesisitiza swala la ujenzi wa masoko katika kila wilaya, kwamba msongamano wa hapa Kariakoo, leo tunajenga soko la Kariakoo, tutaongeza wafanyabiashara wengi zaidi, lakini pia kila halmashauri katika mpango huu wa bajeti kuwa na soko la kimkakati ambalo litachukua wafanyabiashara wadogo wakati katika maeneo yao, iwe Kigamboni, Temeke, Ubungo, Ilala, kutenga maeneo haya na kutenga fedha, kuona kwamba watu si wote wanakimbilia mjini, lakini masoko rafiki kwa biashara za wafanyabiashara hao wadogo wadogo. Kwa hiyo mikakati ipo, tunakarabati soko la Kariakoo na kulijenga. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha na kutoa maelekezo mengine ikiwemo pia kujenga soko Jangwani ambalo litakuwa rafiki kwa wafanyabiashara wadogo na wakati, na hii itaondoa msongamano pia wa kuja mjini. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mkoa wetu umejipanga kuhakikisha ulinzi na usalama, lakini usafi, na hakikisha kwamba swala la ombaomba nalo tunalitafutia majawabu ya kudumu. Lakini kikubwa ni msimu wa watoto kwenda shule. Nimeshatoa tamko kwamba sasa swala la michango sio kigezo cha mtoto kwenda shule. Kila mtoto aende shule, awe shule, ana uniform atazipatia huko huko. Kama ni michango imeamuliwa katika kamati ya shule, hicho sio kigezo, watoto wote wawe shule.